Niwape ka historia kwa kifupi. Nilikuwa nyumbani pangu na vijana karibu wawili. Akaja mama mwenye nyumba kwamba mwenyekiti, twende huko kuna mauaji. Kwa hiyo mimi nikafika hapa nikaangalia kweli kwenye dirisha nikakuta kweli tatizo. Nikaanza kuhangaika na kupigia polisi nini na nini. Ndio mahali hapo tulipofikia. Lakini baada ya hapo kuangalia ndani, huyu kumbe ni mama mtu, sasa hatukumfahamu usoni. Alilalia kifudifudi hivi. Sasa baada ya kumtoa sasa ndio tukagundua kumbe mama mtu ndio ameua yeye mwenyewe watoto. Kama mlivyomuona wanaondoka naye. Sasa katoto kamoja ndio hako mmekaona mmekabeba kamefia kwa kuna hapa hako kako hai. Kalijificha wapi? Chini ya uvungu. Wengine hao ndio wamekufa. Kwa hiyo zaidi na ikabidhi polisi hapa wanayo ya kuongea mawili. Ila kabla sijakabidhi polisi, kitendo hiki ni kibaya sana. Na nakilani katika mtaa huu. Si kama ni kichaa basi, lakini kama mtu mzima hivi hivi ni kitendo kibaya kichafu sana kabisa.
Huyu alinipigia simu, alisema mtoto huko amechanganyikiwa, uje huku. Nisema mimi sina hela yoyote. Alisema nimemtuma mtoto mmoja huyo wa kike alikuja hapa, ndio mama alimpigia, alisema mama huyu huko alimechanganyikiwa, anasema mpeleke hospitalini, anasema nakataa. Anasema huyo huyo kama ni askari achukue askari wengine waende wampeleke hospitalini. Alisema anakataa. Ndio maana hivi nimefika hapa. Alipigia asubuhi tena, alisema mama huyu kwa amezidiwa tu, nasema huku ninapanda gari nakuja huko huko. Ndio maana huko ndio maana nimefika hapa, ndio tukio lile kuta watu wengi hapa.
Pigiwa simu majira kama ilikuwa mida saa 3 kuelekea saa 4 kuwa pale kwenye nyumba yako kuna tukio jirani. Kuta kuna tukio hapa la kuuawa kwa watoto wawili. Ni kweli nikawa nimeingia ndani, nimeona watoto wawili wakawa wamefariki baada ya kukatwa panga. Kwa kweli hilo tukio kama imenihuzunisha kidogo, lakini hatuna namna kwa sababu kila jambo linapokuwa linatokea kunakuwa na sababu zake.
Tuishi kwa upendo, tupende kusamehe hasira zetu au kuzidhibiti hasira zetu. Kwa kweli ni tukio baya linalosikitisha. Jeshi la polisi tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunasimamia haki na watu wanaishi kwa amani na utulivu bila kubugudhiwa na mtu yoyote. Una shida yoyote, umeona mwenzako amekufanyia ndivyo sivyo, njoo jeshi la polisi litasimamia upate haki zako. Lakini kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu kujichukulia sheria mkononi au kufanya maamuzi ya wao kwa wao. Lakini maamuzi haya mara nyingine huwafanya hata wasiokuwa na hatia kuingia pale. Tunaona hapa sasa hivi tuna vifo vya watoto wawili. Kwa akili ya kawaida kabisa huwezi kusema kwamba mtoto mdogo anaweza kumuudhi yule mtu mkubwa. Inawezekana kulikuwa na maudhi ya wakubwa ambayo tumemwona huyu majeruhi na huyu mwingine tuliomtoa hapa. Lakini wameingia watoto kwa sababu tumeamua kujichukulia sheria mkononi. Tumeingiza na wasiokuwepo. Tuwaonye sana, sheria zimetungwa ili zitulinde sisi. Tukiziheshimu sheria tutakuwa salama. Tusipoziheshimu sheria hatutokuwa salama. Tukio hili peke yake, kwa mwenye akili na mwenye kutambua ataamini ni kweli kabisa. Kwa nini jeshi la polisi kila siku nasema tutii sheria na wala tusichukulie sheria mkononi?